Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, ikiwa leo ni siku ya nne ya kongamano letu, na kama hivi ambavyo unaona nyuma hapa ndio Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri ameingia viwanja hivi vya Vianzi kwa Profesa, watu wakiwa wamesimama, nyiradi zinaendelea. Ni kukaribishwa sasa kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuangalie kile ambacho kitaendelea leo. Namuona Captain Fei akiwa amekuhakikisha kwamba yuko katika mazingira yaliyo mazuri ili aweze kumruhusu sasa Sharifu ateremke. Huyu ni Guard One Captain Fei akiwa amekaa pale karibu kabisa, na kama hivi ambavyo unaona watu wa maeneo tofauti tofauti, wake kwa waume, vijana kwa wazee, wakiwa wamesimama sasa, na mlango ndo unafunguliwa, Sharifu anashuka. Kama vile ambavyo nimekuambia, kila siku Sharifu anakuwa katika namna ya utofauti wake. Sharifu anakuwa katika namna ya utofauti wake. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyiradi hizi zinaendelea, nyiradi hizi zinaendelea, na Sheikh ndio hivi ambaye anakuja katika eneo hili ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili yake. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sasa, anasalimiana hapa na wazee aliokuta hapa, mashehe, walimu hawa. Nadhani mwanzo tu wakati nazungumzia kipindi nilikwambia kwamba Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri hupenda mara nyingi kuja tofauti tofauti, kila siku anakuja na muundo tofauti. Mchambuzi wangu kwambia ana vitu vingi ambavyo daktari anavivaa, na hizo nyiradi zikiwa zinaendelea sasa. Swali ala Muhammad wa ali. Allahumma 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 swali ala Muhammad wa ali.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, Sheikh ameshafika kwenye viwanja hivi na tayari kabisa kuja kuendeleza pale mahala alikoishia jana. Kwa hivyo kila mmoja ana shauku ya kutaka kufahamu na kuendelezewa dua ili aweze kupata amani na faraja katika kile ambacho kinaendelea kwenye kongamano hili. Na kila mmoja anajua uwepo wa shehe kwenye viwanja hivi, amani inapatikana, huruma inapatikana, na faida kubwa kwenye miili yetu inapatikana. Jana mmepata kombora, wengine kwa mara ya kwanza, kama si wote, ndio mmekwenda kutumia kombora la Sheikh Sharifu Firdausi. Na imani wengi mmeona mabadiliko makubwa baada ya kutumia. Uongo kweli? Waliona mabadiliko mikono juu. Takbir, takbir!
Allahu akbar.
Na huo ndio mwanzo. Sheikh amewaambia kwamba haya yanakwenda yanafanya kazi katika mwili wako ili kila mmoja aweze kupata amani katika mwili wake. Na amewaambia kwa shida na matatizo mbalimbali, kuna watu jana mlikosa hili kwa sababu Mungu alikuwa hajawajalia, lakini Sheikh kwa huruma yake akasema kwa sababu watu wana uhitaji, watu wana shida, watu wana maradhi, watu wana majini, ni lazima nitenge muda wangu kwa ajili ya kushughulika na watu hawa. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Wallahi huyu Sheikh tumwombee dua sana, japokuwa yeye anatuombea dua sisi, na sisi tumwombee dua sana. Wiki jana tumwombee dua, Mungu ampe uhai mrefu huyu.
Amin.
Mungu amwepushe na haya majanga madogo na makubwa.
Amin.
Mungu azidi kumfanya kuwa kiongozi mkubwa katika hali ya kupambana na wachawi na majini.
Amin.
Mungu awadhalilishe wachawi wote na majini wote kupitia kwake.
Amin.
Karama alizompa Mungu Azizidishe.
Amen.
Si wote waliopewa karama hizi, si wote waliopewa majaraba haya. Ni huyu Mungu amemtunuku, amempa na amempa huruma. Tazama leo anashindwa kwenda sehemu mbalimbali kwa sababu ameshaanza na nyie. Hii ni huruma ya kiasi gani? Hasa jitokeza vijanga na vichawi vichache havitaki kongamano lifanyikiwe. Pumbavu zao. Mungu akawapa ugonjwa usiopona.
Amen.
Kila anayechukia kongamano hili Mungu ampe maradhi asiyosikia dawa.
Amen.
Na kila anayetaka kuvuruga kongamano hili awe yoyote, Mungu ampe kilema kisichoponeka.
Amen.
Amtoboe macho asiweze kuona.
Amen.
Amvunje mikono ashindwe kushika.
Amen.
Amvunje miguu ashindwe kusimama.
Amen.
Yoyote, naposema yoyote namaanisha yoyote.
Amin.
Amen.
Ukichukia kongamano hili basi Mungu akupe kazi ya kufanya.
Amin.
Amen.
Amin. Amin.
Leo kijana wa watu ameshindwa kwenda Maka kwa ajili ya kongamano hili.
Amin.
Ameshindwa kwenda nchi zingine kutibia watu wengine kwa ajili ya kongamano hili.
Amen.
Wewe umeshiba ugali wako na matembele, kongamano lisifanyike. Bwege mkubwa we, kongamano litaendelea. Na kama nilivyosema mwanzo, mkiendelea kumkorofisha Sheikh Sharif Firdausi ataongeza siku kwa ajili yenu nyie wanga na wachawi, mpaka wanga wote muhame vianze hapa.
Amen.
Amin.
Hakuja kucheza hapa, amekuja hapa kushughulika na matatizo ya watu. Yeye ndo anajua kiasi gani watu hapa wanaumia. Yeye ndo anajua kiasi gani nyie mna matatizo. Hawa wanaosababishia nyie matatizo ndio wanaona raha nyie mbaki na tabu. Sasa Sheikh Sharif kasema hilo halipo na haliwezekani na halitokuwa mpaka kieleweke, mpaka
Kieleweke. Kieleweke.
Mungu ampe uhai mrefu sana huyu kijana,
Amen.
aendelee kumpa huruma hii kwa ajili ya watu wa Mungu,
Amen.
aendelee kumzidishia karama ili watu waweze kunusurika kupitia mikono yake na kinywa chake.
Amen.
Lau kama si uwepo wake, hebu tazama leo wakazi wa Vianzi wengi wenu mmeanza kupata amani kwa sababu ya uwepo wake. Wafanyabiashara leo wameanza kupumua, pesa zao zilikuwa zikichukuliwa bila kujua. Sheikh amekwenda kutoa chuma ulete lile ili watu wapate amani, wafanye biashara zao vizuri. Umekuja wewe kama alivyosemea shehe hapa, hata kufua kanzu hujui kwa sababu ya vijini vyako ndani, eti kongamano lisiendelee. Litaendelea. Kwa hiyo kila mmoja anapokuja kwenye viwanja hivi, kwanza awe na yakini, awe na imani kwamba Sheikh Sharifu yuko hapa kwa ajili yangu mie na amekuja hapa kwa ajili ya shida zetu. Ukiwa na yakini hiyo, basi kile ambacho Sheikh Sharifu anakifanya hapa kinakwenda kuwa sawasawa kwako. Watu mmekuja siku ya kwanza mlikuwa hamlali majumbani mwenu, lakini baada ya kuondoka hapa siku ya kwanza utulivu umepatikana. Hii ni kwa sababu Sheikh Sharifu yuko hapa, anaendelea kuombea dua na anafanya makubwa kwa ajili yenu. Kwa hivyo wale ambao walikosa jana kombora la Sheikh Sharifu Firdausi, Sheikh aliwaambia kwa huruma na kwa msaada, kesho nitawaletea tena walau watu 50 waweze kupata. Kwa hiyo kama jana ulikosa, na imani Sheikh ametimiza ahadi yake ya watu 50, basi hakikisha leo unapata, ili uende ukatumie mafuta haya. Una uwezo chupa mbili beba, una uwezo wa tatu chukua, una uwezo wa moja, ndivyo Mungu amekujalia, chukua. Lakini utakuja kujuta kwa nini ulichukua kidogo. Tuseme la ilaha illallah,
La ilaha illa Allah.
tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Na maelekezo yalitolewa jana namna ya kutumia ile kombora kwa kila namna, na mengine yameandikwa katika hiyo chupa namna ya kutumia. Lakini kwa wale watu ambao labda macho yamekuwa mazito ama kuna vingine vijasemwa, haswa kwa watu wanaosumbuliwa na majini, Sheikh jana alisema unapakaa mafuta haya mwili mzima, lakini bila ya kusahau unakwenda kupaka mafuta haya kwenye tundu 7 za mwili wako, kwa sababu kawaida ya majini huwa wana kawaida ya kujificha sehemu hizo. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Kwa mafuta haya ukipata, wewe mwenye matatizo ya kijini, wako watu wa matatizo ya kijijini lakini hawajijui. Na niwaambie kuwa na matatizo ya kijini sio mpaka upige kelele hapa ile ndio matatizo ya kijini. Hapana, Inawezekana usipige kelele, lakini una matatizo ya kijini wewe. Majini mengine huwa hayapandi hivyo. Kwa chukua hii kombora, nenda kashughulike nao. Chukua hii kombora, nenda kapambana na hayo majini. Pakaa mwilini mwako kwenye tundu saba ili uweze kudhibiti majini hayo. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tundu saba za mwili zinaeleweka? Usiende kupaka machoni. Maana kuna mtu mmoja amekwenda kuhesabu tundu zake, akahesabu pamoja na macho akapata saba. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo sisi zinaeleweka. Usiwe kama machoni. Sheikh kasema kwa matatizo mengine unapaka juu juu ya macho, macho yanawasha, macho yana ukungu, macho yana uono hafifu, unapaka juu juu ya macho. Lakini kwa matatizo ya kijini, unasumbuliwa na majini, paka kwenye tundu saba. Tuhesabu kwa pamoja ili wale wasiojua wasiende kurudia kupaka kwenye macho. Utakuwa umemfukuza, baada ya kuondoka shetani umemleta kichwani. Sasa tunaanza na pua. Pua ya kushoto na kulia, tundu ngapi hizo?
2
Pua ya kushoto na kulia, tundu ngapi hizo?
2
Sikio la kulia na kushoto inakuwa ngapi?
4
4. Mdomo ngapi?
5.
Kwa hivyo nenda kapakae sehemu hizo, inshallah Mwenyezi Mungu atakwenda kuondoshea matatizo ya kijini. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mbona mnacheka? Tumemaliza tayari? Bado nini? Bado mbili. Aha, kumbe mko makini. Basi inshallah tumesema tundu ya kwanza ni pua ya kulia, tundu ya pili pua ya wapi? Tundu ya tatu nini? Tundu ya nne sikio la wapi? Tundu ya tano sikio la wapi?
Kushoto.
Hii ya sita na ya saba mimi mwenyewe sijui, ila kwa sababu shekhe alisema haya mafuta ukifika nyumbani chukua kizibo kimoja, changanya kwenye maji yako ya kuoga, uende ukaoge. Sasa ukishachanganya kizibo kimoja kwenye maji, unapoelekea kuoga, ukifika bafuni, sio bafuni, sio chooni, bafuni, sio chooni. Ukifika bafuni, ukishafua nguo zako, unataka kuanza kujimwagia yale maji, zitafute hizo tundu mbili zilizobakia, utaziona. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Inshallah sasa hivi bila kupoteza muda, moja kwa moja namleta kwenu Sheikh Sharifu Firdausi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
La ilaha illallah,
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Allahu akbar,
walillahil hamdu. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Wanga na wachai wakomeshwe mpaka. Karibu Sheikh.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi taqabbalna amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi taqabbalna amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi taqabbalna amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi taqabbalna amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi taqabbalna amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi taqabbalna amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi taqabbalna amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi taqabbalna amin.
Sauti bado. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Wallahi leo nataka nitumie muda mwingi kwa ajili ya kusema na la ilaha
illa Allah.
Nataka nitumie dakika nyingi kusema na la ilaha
illa Allah.
Bananishe vinywa vyako namna hii, vinyoshe juu.
Viganja vyako namna hii, tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu ajaze. Semeni inshallah.
Inshallah.
Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi Rabbi takabarna amin.
Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi Rabbi takabarna amin.
Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi Rabbi takabarna amin.
Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi Rabbi takabarna amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah ma sha Allah. Bismillah babuna. Bismillah kitabuna. Bismillah shafi. Bismillah nasira. Bismillah alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillah ma sha Allah. Bismillah ma sha Allah. Bismillah ma sha Allah. A'udhu billahi minas sami'ul 'alim minash shaitanir rajim. A'udhu billahi min hamzihi wa nafsihi. A'udhu billahi min hamzihi wa nafsihi. A'udhu billahi min hamzihi wa nafsihi. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya badi'us samawati wal ardi ya khaliqul makhluqat ya Rauf ya Allah الحسنى يا الله سلمنا من البلاء يا الله سلمنا من المرض يا الله والحسنى يا الله والعين الناس يا الله والشيطان يا الله والأسد يا الله والسحر يا الله. سبحانك يا الله سبحانك يا الله. أعوذ بالله من كلمات الله التامة من شر ما خلق. كفى يا عين شين صاد كفى يا عين شين صاد كفى يا عين شين صاد. إنهم يكيدوا كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا. سبحانك يا ستار سبحانك يا مؤمن سبحانك يا مهيمن. من ألسنتنا وخير لنا من أمرنا رشدا. ربي مولانا الكريم رؤوف يا الله ففي الليل والوالد والوالد جميع لقب المسلمين. يا ربي يا ربي يا ربي ربي تكبرنا آمين.
يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي تكبرنا
سما يا ربي يا ربي يا ربي ربي تكبرنا آمين.
يا ربي يا ربي يا ربي ربي تكبرنا.
ربي يا ربي يا ربي يا ربي ربي تكبرنا آمين.
يا ربي يا ربي يا ربي ربي تكبرنا.
يا ربي يا ربي يا ربي ربي تكبرنا آمين.
يا ربي يا ربي يا ربي ربي تكبرنا.
بعزتك يا الله وجلالك يا الله يا فارج الهم ويا كاشف الهم فرجنا جميع الناس يا الله. وألقي السحلة الساجد وألقي السحلة الساجد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما إذا مكر من شر ناظر إذا نظر من شر الناس شر شر شيطان شر سلطان شر شيطان شر شيطان شر شيطان شر شيطان شر شيطان شر شيطان شر جن وكتما شر جن مكتا شر جن كمبونغا شر جن ميمونة شر جن nyoka شر جن simba شر جن cheketo شر جن cheketo شر جن cheketo شر جن cheketo شر jini wa kula damu شر jini wa kufarakanisha شر jini aliyoagizwa roho shara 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 shetani tabbat labi labi wa tabba labi wa tabba labi wa tabba. Qul a'udhu rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ma khalaq. Subhanaka ya sattar. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi Rabbi taqabbarna amin.
يا ربي يا ربي يا ربي ربي تكبرنا.
Ya Rabbi ya ربي تكبرنا آمين. يا ربي يا ربي يا ربي تكبرنا. خلصنا يا الله سلمنا من البلاء يا الله، سلمنا من البلاء يا الله. Hapo tutakuwa tunaitikia Allah, wakati tunaitikia kuitikia Allah, mikono yetu tutakuwa tunaipeleka juu, bimaana tunapandisha kule tuliposhushwa. Umeshushwa kiriziki, umeshushwa wewe, ukisema wewe usikizwi, basi nataka tukukupandishe. Unataka cheo, unataka ndoa, unataka mme, unataka mke, unataka maradhi ya kuondoke, utafanya haya. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Kwa tunaitikia Allah huko tunapeleka mikono juu. Hebu tupeleke mara moja nione. Tena tupeleke. Tena tupeleke. Ndivyo tutakavyokuwa tunapeleka kina baba na wakina mama. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Biasmaika al-husna ya Allah.
Ya Allah.
Asmaika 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 al-husna ya Allah.
Ya Allah.
Hajatuna ilayka ya Allah.
Ya Allah.
Hajatuna ilayka ya Allah.
Ya Allah.
Hajatuna ilayka ya Allah.
Ya Allah.
Bado sauti ziko chini sana. Nataka mtaa wa pili, wa tatu, mpaka kule barabarani wajue kwamba leo hapa nimepania kuomba dua. Sema inshallah.
Insha Allah.
Hajatuna ilayka kathiru ya Allah.
Ya Allah.
Hajatuna ilayka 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 ya Allah.
Ya Allah.
Ya Rahman ya Allah.
Ya Allah.
Ya Rahim ya Allah.
Ya Allah.
Ya Malik ya Allah.
Ya Allah.
Ya Qudus ya Allah.
Ya Allah.
Ya Burhan ya Allah.
Ya Allah.
Ya Mu'min ya Allah.
Ya Allah.
Ya Muhaymin ya Allah.
Ya Allah.
Ya Aziz
Ya Allah.
Allah.
Ya Allah.
Ya Mutakabbir ya Allah.
Ya Allah.
Ya Dayyan ya Allah.
Ya Allah.
Ya Sami'u ya Allah.
Ya Allah.
Ya Burhan ya Allah.
Ya Allah.
Ya Samad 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 ya Allah.
Ya Allah.
Ya Hannan ya Mannan.
Ya Allah.
Ya Hannan ya Mannan.
Ya Allah.
Ya Hannan ya Mannan.
Ya Allah.
Ya ذا القوة المتين.
Ya Allah.
مما يريد.
Ya Allah.
إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Ya Allah. Ya Allah.
سبحان الذي سخن البلاء.
Ya Allah.
سخن المرض يا الله.
Ya Allah.
سخن الفتنة يا الله.
Ya Allah.
الحسن يا الله.
Ya Allah.
يا من يذل كل جبار شيطان كمرون الرجيم.
Ya Allah.
عيني يا الله.
Ya Allah.
حسدتك يا الله.
Ya
يا سميع يا الله.
Ya Allah.
يا برهان يا الله.
Ya Allah.
يا حنان يا الله.
Ya Allah.
يا أمان يا الله.
Ya Allah.
يا أمان يا الله.
Ya Allah.
يا الله.
Ya Allah.
يا الله.
Ya Allah.
يا الله.
Ya Allah.
يا الله.
Ya Allah. Ya Allah.
يا الله.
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 Ya Allah.
يا سلام يا الله. يا مؤمن يا الله. يا ديان يا الله. يا مميت يا الله. يا رشيد يا الله. تفungue ya Allah. Mikosi ya Allah. Na mabalaa ya Allah. Na matego ya Allah. Ya wachawi ya Allah. Ya kichini ya Allah. Ya kichawi ya Allah. Ya mizimu ya Allah. Waliofungwa ya Allah. Wafungue ya Allah. Wafungue ya Allah. Wale majini ya Allah. Wale majini wachafu ya Allah. Wafungue ya Allah. Wagonjwa wa kizazi ya Allah. Wafungue ya Allah. Angamiza majini wote ya Allah. Masubiani wote ya Allah. Vigogo wote ya Allah. Makata wote ya Allah. Maseketu ya Allah. Maibilisi ya Allah. Majini wa kituma ya Allah. Majini wa jadi ya Allah. Majini Somalia ya Allah. Majini Maimuna ya Allah.
Wateremshie radi ya Allah, wapige vichwa vyao ya Allah, wote ya Allah, waangamize ya Allah, waanguse ya Allah, wateketeze ya Allah, wateketeze ya Allah, wachape ya Allah, waanguse ya Allah, ya Allah, wachawi ya Allah, ya Allah, ya Allah, uchawi ya Allah, zongo la kichawi ya Allah, la tumboni ya Allah, la nuksi ya Allah, biashara yake ya Allah, Mungu asiolewe ya Allah, Mungu asiolewe ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Mannan, ya Majid, ya Sami, ya Burhan, إليك يا الله، إلهنا يا الله، إلهنا يا الله، إلهنا يا الله، قربنا من المرض، قربنا من الحسد، قربنا من الحسد، قربنا من المرض، قربنا من الفتنة، قربنا من الفتنة. سبحانك يا قدوس، سبحانك يا برهان، يا ذا الجلال والإكرام. Yafumbe macho yako, useme lolote, useme lolote. Nataka nikuoneshe karama na miujiza aliyonijalia Mwenyezi Mungu. Nataka nikuoneshe karama. Fumba macho yako nikufungue kifungo ulichotwishwa. Kuna watu usiku wa jana wametolewa makaburini. Kuna watu usiku wa jana wamefuatwa na wachawi baada ya kuwatumia mafuta. Kuna watu siku ya jana majini wao wamekasirika, kwa nini wamechukua mafuta. Kuna watu nawaona hapa tayari mimba zao zinatakiwa kutolewa na majini. Kuna watu nawaona watoto wao wanataka kutolewa misukule. Kuna watu nawaona pale wanataka wafukuzishwe kazi na majini wa kishetani ya Allah. Naona watu ndoa zao ziko hatihati kuharibika kwa sababu ya majini ya Allah. Natuma sauti yangu ikamfikia jini iliyokuwepo hapa. Natuma sauti yangu na kuteremsha burhani Allah, zikamate kila jini jabara aliyohudhuria hapa. Hatuhitaji majini wachafu kwenye uwanja huu. Wale majini waliotumwa damu, wale majini wa roho za mauti, wale majini wa roho za chuma ulete, wale majini wenye roho za zinaa, ya Allah nakuomba ukawakamate, wakamate. Ya Allah nakuomba ukawakamate, ukawakamate. Ya Rabbi, kuna watu wana uchawi katika miguu yao, uchawi huo na wachoma choma, uchawi huo unawasababishia ganzi. Kuna watu wana uchawi katika matumbo, unatembea unasababisha madonda ya tumbo. Kuna watu wana uchawi kwenye vichwa vyao, uchawi huo unasababisha maumivu ya kichwa pande mmoja. Kuna watu wana kipanda uso cha kichawi. Kuna watu wana uchawi kwenye mbavu na uona uchawi huo na uona. Kuna watu wametambuka majini. Kuna watu wana majini ya kwao, majini ya kwao yanataka yapigiwe ngoma, majini ya kwao yanataka yapigiwe ngoma, yanataka yapungwe, yapungwe kwa chano. Hayo majini ya kimila, hayo majini ya kimila, nasema na majini ya kimila, nasema na majini wa jadi wote, natamka na watamkia maneno majini wa jadi. Majini mnaotaka mpigiwe ngoma, mnaotaka mchinjiwe majini, mpo wapi? Nasema na majini wote, Allah, mimi ndio wa Sharif, Allah, mimi ndio wali wako. Allah, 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 Allah. Mwenyezi Mungu, mimi ni wali wako. Mwenyezi Mungu, mimi ni wali wako. Ulinituma kazini nikiwa mdogo. Ya Rabbi, sijawahi kukuacha hata siku moja. Ya Rabbi, sijawahi kukuacha hata siku moja. Ya Allah, sijawahi kukuacha hata siku moja. Dhambi ya siku moja Allah. Leo nakuomba Allah, kila mwenye madhambi msamehe. Nani anasumbuliwa na majini wa babani? Majini wa babani, majini wa mamani, majini wa babani na waita, majini wa babani mpo wapi? Majini wa jadi wanaosumbua. Utolea usiku sauti yangu ika
Ya Allah, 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 Ya Allah.
Mutakabbir, ya Mutakabbir, ya Mutakabbir. Na leo nimekuja na fimbo ya kuwachapa majini.
Ya Karim,
Leo nimekuja na fimbo yangu hii ya kuwachapa majini.
ya Karim,
Fimbo nitaanza kuionyesha upande huo, kama kuna jini naomba toke.
Ya Allah.
Naomba utoke umwachie. Mfungue dada huyo na ipitisha kila kulipokuwa na jini.
Ya Allah.
Kila kulipokuwa kuna jini kamchome chome.
Ya Allah.
Hapo katikati kuna majini subiani.
Ya Allah.
Kule nyuma kuna baba amekamatwa na jini wa kichawi.
وخرجنا يا عظيم
Ya Allah.
Fimbo yangu itakufikia pale.
Ya Allah.
Umefungwa macho yako yanakoma.
ولا يحزنك
Ya Allah.
Mkamate huyo, mkamate, mkamate.
Ya Allah.
Mkamate, mkamate.
Ya Allah.
Mkamate huko akina baba. Mkamate, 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 mkamate. Hawezi kuchomoka.
Ya Allah.
Mkamate akina baba, saidia huko, kamata.
يا كريم العفو والتجوز يا منجل
Akina baba saidia huko, kamata. Akina baba saidia huko.
Ya Allah.
يا قريب يا واسع يا مذل كل جبار جبار عنيد يا رب.
Ya Allah. Ya Allah.
Sema ya Allah. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Ya Allah. Sauti zifike kule shuleni. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Naomba sasa, hebu pangusa uso wako mara saba. Bismillah. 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 Pangusa uso mara saba. Bismillah. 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 Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naomba sasa majini tulieni. Majini tulieni. Na wewe nilikwambia kunyoa jana sijakunyoa. Ndio sio? Njoo. Aachi mtu hapa. Aachi hapa. Vianzi kuna uchawi. Hapa Vianzi kuna maandazi ya kichawi. Nataka nikwambie kwamba mimi sio Sharifu wa mchongo, na mimi ndio walii wa Mwenyezi Mungu. Mimi ndio nani? Nipeleke kwanza shukurani zangu kwa uongozi wa hapa. Nimshukuru sana kwanza OCD wa wilaya hii ya Mkuranga ambaye yuko na mimi kila muda. Leo asubuhi OCD ananipigia simu, anambia Sharifu, kongamano lako nimeliona kwenye TV, inaendeleaje? Lakini sambamba mwenyekiti wa hapa, watendaji wa hapa, pamoja na askari wenu wa kata hii, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Amin.
Wallahi hawa ni viongozi ambao wametushikia kwa kila namna kwenye kongamano hili.
Amin.
Lakini pia nimshukuru mzee wetu profesa ambaye tupo naye kwa hali na mali. Lakini pia niwashukuru majirani wote ambao wanaungana na sisi kwenye kongamano. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wote mliokuja hapa, wako ambao mmepanda bodaboda mkaja hapa, na kuna watu ambao mmetembea kwa mguu, kuna watu mmepanda magari mkaja hapa. Na muomba Mwenyezi Mungu kila aliyokuja na shida yake, Mwenyezi Mungu akaitatue shida yake. Na kila mwenye maradhi katika miguu, katika kichwa, katika mkono, katika tumbo, katika mwili wake wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya masiku haya 10 ambao Allah akayapia ndani ya Qur'ani, Allah akasema baada ya udhu billahi minash shaitani rajim, Allah akasema wal fajr wa layalil ashr washafi'i wal watr.
Amin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa ndani ya masiku haya 10, Allah akatusemeza wal fajr wa layalil ashr. Hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya masiku haya, masiku ambayo Allah aliwanusuru mitume wake, aliwanusuru na manabii wake, Allah nasi akatunusuru dhidi ya vitimbi tunavyofanyiwa na wachawi.
Amin.
Nimeona kwamba wachawi wa hapa wanasema Sharifu huwezi kutumaliza. Mimi nasema ndiyo mme wenu na nitawamaliza. Nimekwambieni kuna duka moja liko pale lina misukule, lakini hii njia inayopita kuna bibi mmoja ndani ya nyumba yake ana misukule zaidi ya 100. Na nikwambie kuna mama mmoja baada ya kuyapaka mafuta haya, alipoyapaka mafuta haya hapa, siku ameota nyoka mweusi. Baada ya kumuota nyoka mweusi, basi yule nyoka ameamka asubuhi, anamkuta chini ya uvunguni mwake amekufa. Na mafuta haya baadhi yenu mmeyadharau, lakini nenda kawaulize watu wa Morogoro pale Mazimborodi, kawaulize. Baada ya kuyatoa mafuta haya, mama akayachukua. Na katika makongamano haya wakina mama ndio huwa mnaamini sana. Uongo kweli?
Kweli.
Mama akayachukua, alikuja na gari yake Alia, akachukua mafuta. Alipofika nyumbani akachoma kifungo kimoja. Baada ya aliyachoma asubuhi,
Na mume wake alikuwa ashatoka pale Morogoro na maduka, ni tajiri mkubwa sana. Alipochoma mama, anatoka nje, anarejea ndani, anakuta chatu 9 amekufa kitandani mwake. Anampigia mume wake, mume wangu njoo. Mume anafika pale analia kama mtoto, anamwambia mke wangu ushaua utajiri wetu.
Allahu Akbar.
Nataka niwaambie kuna makubwa yanakuja. Watu mna shida mbali mbali hapa. Kama tunasema kila mmoja aelezee shida yake, tutakuwa tumalizi. Lakini nakwambia kongamano letu bado lipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na litaendelea, na kila mmoja atakuja kutoa ushuhuda. Sema inshallah.
Insha Allah.
Lakini nataka niwaambie wakazi wa hapa, wallahi mna matatizo makubwa sana. Kuna vitu hapa sitaki nivifanye. Hapa ulipo mimi na uwezo wa kupotea, ila naogopa nikipotea sitarudi, mtakuwa mnalia. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea hapa. Sasa patrol leo nimeweka patrol. Ndugu zangu, kuna uongo wa kichawi na uona huko huko, na huo uongo wa kichawi nitakwenda kuukamata. Huo uongo kila siku wanapaishwa watu 100 kwenye kijiji hiki. Nataka nikamate wachawi. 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 Kamata! Mliokuwa na maradhi na watamkeni maneno ya faraja, Allah ni shafi akawaponya.
Amin.
Na kila asiyokuwa na mtoto Allah akamjalie mtoto mwema.
Amin.
Aliyefukuzwa kazini akaishi kazini. Wale wakina baba wapo hapa.
Amin.
Leo hapa nitaka watu wasimame waanze kutoa ushuhuda. Wallahi temu haitoshi, ila kesho watu nitawasimamisha watoe ushuhuda wa makuta. Sema inshallah.
Insha Allah.
Watu wana mazito. Kikulacho kimo nguoni kikulacho kimo nguoni Kesho nataka nikwambie kwamba Mungu hakutoi sehemu nzuri akakupeleka sehemu mbaya.
Mwako. Mwako.
Hebu narejea Kiswahili. Allah hakutoi sehemu nzuri akakupeleka sehemu mbaya. Kwa nini nasema hivyo? Nabii Musa alikuwa anaishi nyumbani kwa nani? Kwa Firauni. Lakini Allah akamwambia Musa, toka kwa nani? Firauni. Leo kuna wakina mama wengi mnateseka kwenye ndoa. Nataka nikwambie kuna familia za kichawi, kuna makabila ya wachawi, kuna ukoo wa wachawi, baba mchawi, mama mchawi, mtoto mchawi. Ukiolewa kwenye familia hii lazima upae, utapaishwa wewe pamoja na watoto wako. Ukioa
Wa inna ilaihi raji'un.
baba yangu, ukiwa kwenye familia hiyo lazima utapaa. Mwenyezi Mungu atunusuru.
Amin.
Amin. Nyie hivi mnajua kwa nini mimi nawachukia wachawi? Alafu juu kuna watu hata ukiwatizama wako serious. Hivi nyie mnajua kwa nini nimejitolea kutangaza vita na wachawi? Mnajua? Nyie mnajua mimi najiamini nini?
Tujui.
Au najua gharama ngapi nimeandaa mkutano? Mnajua?
Tujui.
Mimi nawatangaza wachawi vibaya na natangaza bifu nao kwa sababu bifu ameanza kuitangaza la ilaha
illa Allah.
Mama, mimi hata kama ni mama yangu mzazi, siku akioga Mungu amuue, ameweka mkono wake kinyume na maumbile.
Allah.
Unasema kusema hivi. Halafu ukisema uchawi, kuna watu mnaona wachawi ni watu wa kawaida. Mungu ajalie wachawi wa hapa wote wasione siku ya Idi.
Amin.
Wewe bibi, bora uitikiwe na nini? Mungu awaue wachawi wote wa hapa.
Amin.
Mchawi kabla ya kuwa mchawi anaapa viapo 100.
Moja.
Ukisikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa, ni stori za ukweli. Ukisikia mchawi anapaa, ni stori za ukweli. Hebu nikupe abiati mbili za viapo vya kichawi. Sema inshallah.
Inshallah.
Mchawi ingia kwenye chama cha kichawi, na kama hapa mpo, najua mpo, mmoja wao huyo hapa, nataka nimnyoe. Kama naogopa, naambie Sheikh Sharifu naogopa. Mchawi, ili uwe mchawi lazima usaini ya viapo 100. Moja ya kiapo cha kichawi inabidi ukatafute Qur'ani. Baada ya kutafuta Qur'ani ukachane ile juzuu sura Yasini. Baada ya hapo ukaweke kwenye shimo la choo. Kama haitoshi, Uchawi watakwambia wewe hujawa tayari kujiunga na sisi, utaambia niko tayari. Watakwambia tuwakutane kwenye mbuyu saa 8 usiku. Ukienda saa 8 usiku kwenye kikao cha kichawi, watakupa kifu cha nazi. Ndani ya kifu cha nazi utakuta jongoo na konokono. Utaambia nimekuta jongoo na konokono, watakwambia tafuna tafuna. Mimi na wewe tunaona kinyaa kwa sababu sio wachawi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Watafuna jongoo na konokono, maana yake yuko tayari kufanya lolote pasi na kumwogopa mtu yoyote.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nyie mnajua mimi na act.
Subhanallah.
Ndio maana mtu anakuja hapa maskini, anaondoka na kijola chake kichafu, kalizika na maisha yake. Hiyo sio hali yako mama, baba, hiyo sio hali yako. Kataa maisha hayo, sema nakataa maisha haya.
Nakataa maisha haya.
Nakataa maisha haya.
Nakataa maisha haya.
Kila siku huwa naumia sana. Wachawi kawaumba nani?
Mungu.
Sisi hatuumba nani?
Mungu.
Waliopata wanapataje na sisi tunakosaje? Let us take my slogan. Hebu chukua slogan yangu. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Mungu ni wetu sote.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie.